Hip hop bora wa kwanza Billnass. Kapiga ngoma nyingi sana huu mwaka, kapiga hiti nyingi, ka flow vizuri kabisa. Hiyo haina utata. Ya Mlunya tupa kule. Kila tupa kule. Hip hop sio majungu. Kama unashindwa kuimba hip hop lili, basi hip hop shangana na Bongo Flava. Ndio anachokifanya nani? Billnass. Hiyo kachukua pointi 3 na mawe yake nimempa. Wa pili wana hip hop aliofanya vizuri huu mwaka Darasa. Sio unanielewa? Darasa kaupiga mwingi sana kuanzia mwezi wa 9 hapa wa 10 kuja juu. Kaupiga mwingi mno. Na mpaka sasa hivi anaupiga mwingi yeye. Baya, hayupo sasa hivi. Hatupendi kubinyabinya sauti sisi. Hip hop ubinye sauti. Ndio maana nilikwambia wakiwaangalia mablaza akina Sugu, akina Afande, akina Dinob. Unajua shingo yako inanesa kama twiga. Hai, unamjua wewe mwamba huyo? Ananywa kipara hivi. Au wakiwasikiliza wale, hawawezi kubinyabinya sauti hawa. Wataimba vizuri. Ndio maana Bili anakuja huku, anakuja huku, yani anacheza. Sawa. Namba 3. Wana hip hop bora kwangu mimi hapa huu mwaka waliosumbua vizuri ya nani? Ya Mkila. Kila kasumbua. Nazungumza hip hop. Sio na binya binya sauti kelele kibao kwenye madirisha ya watu. Hip hop. Hip hop sauti itoke nje. Hip hop kwenye bass unasikia wewe yani kwenye mwezi, unajua zile? Yeah. Wewe ushamsikia Afande Sele kipindi chake? Ushamsikia Sugu kipindi chake? Wanataka wapate tabu. Mama unaikumbuka? We chukua albamu ya Sugu sikiliza. Mimi nawashauri wana hip hop wachukue albamu za Wanyamwezi wa nyuma, wasikilize kwanza. Tatizo lao wasanii wanashindwa kujifundisha. Wakisikiliza albamu ya Sugu, aona kama ile ndo anamfagilia. Wewe albamu unasikiliza chumbani, hakusikizi mtu yoyote. Wewe weka earphone yako sikiliza kimya kimya, utatoka na kitu tu. Huwezi kutuimbia majungu si hip hop ukisikiza nyimbo za wanaume wa nyuma. Sawa? Wanne. Wanne kuna mtoto mmoja anaitwa Rapture. Rapture sio Rapture, Rapture.
Bongo Records.
Yes, Majani kijana wake. Saluti kabisa Majani. Na yule dogo chukua hichi. Na 2024 atakuja kufunika wote. Yaani hiyo ndio maana hip hop sasa. Sio unanielewa? Anatafuna slang kidogo, anachukua maneno ya mtaani kidogo, anachukua maneno kidogo ya Bushwidi, ya nini, ya Bushkanti, anachukua maneno, yaani akiweka unatoka na kitu. Kuna ngoma yake moja hivi nimesikiza sana ile. Inaitwaje ile?
Ilalisa.
Oya. Sasa ile ngoma kwangu mimi japo kwamba imetoka mwaka jana ile, si ndio? Ile kwangu mimi, ile kwangu. Ukiniambia uniletie hit ya mwaka jana mpaka mwaka huu, yule mwamba anachukua ile namba. Sawa? Tunamalizia kipolo wa tano. Wa tano unamjua nani? FDQ.
Faridi Kubanda.
Sasa je, nimemweka namba 5 kwa sababu gani? Amekuja kuamka usingizini kuanzia mwezi wa 10 kuja juu. Chino wana, yani Chino ndo kamuamsha yule.
Chino wana mali.
Lazima ukubali kukaa na vizazi vipya uonekane. Sawa, kuna muda mwingine umesizi tu chumbani, kuna watu wanakuja kugongea oya, jua lishawaka kuamka babu tukatafuta hela. Kuna mwingine amki mpaka amshwe. Unajua swala hilo? 5 bora. Wa kwanza Billnass, wa pili Darasa, wa tatu Kila, wa nne Rapture, wa tano FDQ. Unaoja njoo mezani. Yoyote yule. Anaoja tupige mdahalo. Anaoja tupige bato. Hip hop bora. Achana pengine niache kwanza. Hip hop bora tunaweka pembeni. Tunakuja singeli. Mziki wetu wa asili. Wa kwanza Dulla Makabila, chukua maua yako mwanangu. Japo kama Manara amekutenda sio mbaya, maisha tu haya. Tunapita tu. Nasoma sijui. Huyo wa kwanza. Wa tatu na wa pili nani huyu?
Wa pili amini.
Mwenye filasa filasa anaenda kupiga show India mara mwisho.
Sholo Mwamba.
Ah, we Shola Mwamba, we Shola Mwamba yule ana bleach bleach nywele zake chafu chafu, sio huyo bana. Unajua kuna wimba singeli wasafi na wimba singeli wachafu. Hapa natoa list ya watu watano kwanza wimba singeli bora, afu nitakuja kutoa wana singeli wachafu. Sawa? Wa kwanza Dulla Makabila. Wa pili ndio mzee wa Bwax yule. Ex mchango cha mkononi sijui nini anaimba nyimbo za nyimbo Yanga Yanga msafi msafi hivi. Anaenda kupiga show India. Ndio Bwax yule, huyo wa pili. Wa tatu nani? Balaa nani?
Bala MC.
Balaa MC. Kaupiga mwingi sana huu mwaka. Msijizime data.
Sawa, kaupiga mwingi. Unajua kuna singeli zina mata, hata familia inaangalia. Alafu na singeli choma visu, choma visu. Jojo, ah, no no no. Singeli Dulla Makabila hata rais mama Kizimkazi anasikiliza. Singeli ya Bwax anasikiliza mama. Kuna Balaa MC. We nani? Wenge, ndio. We nani? Ndio yeye huyo. Dogo anajua. Wanne Sholo Mwamba. Unaelewa? Wangapi? Watano. Kuna jamaa mmoja hivi muuza singeli anaita ana nani huyu? Acha Divorce kwa safi. Ameshaachana na singeli na Bongo Flava. Tuko kwenye singeli. Nani huyu? Mashallah PTV. Meja Kunta. Tano hizo. Dula Bwax. Kisimu changu cha mkononi. Sawa? Balaa MC. Sholo Meja Kunta. Unaoja? Njoo mezani. Au njoo kwenye comment. Unataka bato, waandishe kwa kibao. Nikuonyesheni kwamba mziki wa singeli waliofanya kazi huu mwaka na kina nani. Sawa?
Au wasanii wa singeli bora wa mwaka kutoka kwa listi ya meneja Dingano.
Hao wa singeli bora wa huu mwaka Januari mpaka sasa hivi. Dingano Mtumbadi hapa.
Na umesema unatoa listi ya wasanii wa singeli wachafu.
Tulia. Ila usinitajie kuku kuku wengine hao. Sawa? Katika listi ya wasanii bora Mwambino hata tano bora achukui kwa huu mwaka. Kwa mwaka huu achukui.
Wa kwanza Harmonize.
Wa kwanza Harmonize. Sawa?
Wa pili.
Nisha kujibu tayari. Kama unataka listi, twende na swali lingine. Tunatoka mada hii tunakuja mada hii.
Pengine Dingano, sisi tunataka tufahamu kwamba tumeona ngoma hit song kibao zimefanyika this year. Pengine tunataka tujue kwamba nini ambacho meneja Dingano comment yake kwa kile ambacho kimefanyika kuanzia Januari mpaka tunapoelekea ukingoni. Nini maoni yako kuhusiana na muziki wa Tanzania?
Wana hip hop bora. Wa kwanza Billnass. Kapiga ngoma nyingi sana huu mwaka, kapiga hiti nyingi, ka flow vizuri kabisa. Hiyo haina utata. Ya Mlunya tupa kule. Kila tupa kule. Hip hop sio majungu. Kama unashindwa kuimba hip hop really, basi hip hop shangana na Bongo Flava. Ndio anachokifanya nani? Billnass. Hiyo kachukua pointi 3 na mawe yake nimempa. Wa pili, wana hip hop aliofanya vizuri huu mwaka Darasa.